Na Dodoma vipi sasa hivi mvua? Au mvua hamna Dodoma?
Wapi ipo, sio sana lakini, sio sana kama huku.
Huku inapiga.
Mm.
Leo imetupumzisha, lakini jana tumeshinda nayo.
Yeah,
Unaweza ukanihadisia ulivyokuwa unatumia dawa?
nilijitahidi kiukweli, nilijitahidi sana, yaani kama nilikosa kabisa nafasi katika mwezi mzima, labda mara mbili tu, lakini nilikuwa najitahidi, yaani hata nikipitisha masaa labda ni dakika 5 2 kwenye ule muda ambao ulikuwa unaniambia nitumie, na yenyewe ni mara chache sana.
Swali ni hivi, unaweza ukanieleza ulivyokuwa unatumia dawa?
Ninaweza?
Ukanieleza ulivyokuwa unatumia dawa? Ndio swali nilokuuliza. Yaani dawa ulikuwa unaitumiaje? Matumizi ya dawa yalikuwa yako vipi?
Ah, okay. Nilikuwa nakunywa asubuhi saa 1 kamili,
Mm,
alafu nilikuwa nakunywa uji saa 2 asubuhi, alafu kuna ile nyingine nilikuwa nakunywa saa 3 asubuhi, alafu niliinywa saa 3 asubuhi nikawa nakunywa saa 9 alasiri mchana, alafu saa 2 usiku nakunywa uji, alafu saa 3 usiku nakunywa ile ambayo nilikuwa nakunywa saa 9.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo ile ya saa 9 nakunywa mara tatu, ambayo ni saa 3, saa 9 na saa 3 usiku.
mm, mm. Kiwango gani? Na ina moto kiwango gani?
Nilikuwa nakunywa kikombe cha chai
Mm,
na uji nilikuwa nakunywa kikombe cha chai lakini kikubwa cha ile ya saa 3.
mm.
Yeah.
Na ndivyo ulivyoelekezwa.
Ile ya saa 3 uliniambia niwe nakunywa ya saa 1 nilikuwa nakunywa kikombe kimoja na nusu cha chai, alafu ya saa 3 niwe nakunywa kikombe cha chai.
Swali langu, ndivyo nilivyokuelekeza au ndivyo ulivyoelekezwa?
Nakumbuka ndivyo nilivyoelekezwa, lakini pia nilikuwa naangalia kwenye maelezo ya zile nani kwenye dawa pia nilikuwa nasoma.
Mm. Ndio imeandikwa kikombe ya saa 3 kikombe cha chai.
Mhm.
Una hakika?
Ya saa 3 kikombe kimoja na nusu cha chai,
Sema saa 1 kikombe kimoja na nusu.
alafu ya saa 3 kikombe kimoja na nusu cha chai, ya saa 1 kikombe kimoja cha chai. Mhm. Alafu pia ile inatakiwa inywe ikiwa hata ikiwa vuguvugu au lazima iwe ya moto?
Mm. Lazima iwe moto.
Ni lazima iwe ya moto.
Mm. Unajua ni vizuri hata kama muda ni mchache, lakini uwe na uhakika unachotumia ndivyo kilivyoelekezwa.
Mm. Okay.
Kwa sababu maelekezo pale tumeandika yote na yapo, lakini kiubinadamu unaweza ukakosea au ukawa na wasiwasi kama hivyo, lakini ukatumia kwa maelekezo ukaenda vizuri.
Mm. Mm.
Lakini ukitumia nje ya maelekezo lazima utachelewa tu, lazima utachelewa.
Mm. Okay.
Saa 12 asubuhi mtu anatumia maji lita 1 ndani ya dakika 20 anapumzika. Inapofika saa 1
Saa 12
asubuhi mtu anakunywa maji lita 1 fresh water,
maji ya kunywa. Mhm.
ndani ya dakika 20 amemaliza, anapumzika dakika 40.
Lita 1. Mm.
Inapofika saa 1 kamili asubuhi anakunywa chai tea kikombe kimoja,
Mm. Mhm. Mm.
anapumzika. Inapofika saa 2 anakunywa 4A9 kikombe kimoja, anapumzika. Inapofika saa 3 asubuhi 4A5 kikombe kimoja na nusu anakunywa, anapumzika mpaka
Tatu. Dokta, hicho tunaongelea ni kikombe kile cha chai, ile mug, si ndio?
sasa. Hata ikiwa maji sinakuwa kikombe kimoja na nusu, ikiwa kikombe cha chai kikombe kimoja na nusu, bado ni kikombe kimoja na nusu.
Mm.
Mm.
Hutakiwi kunywa kimoja, kunywa kimoja na nusu.
Mm.
Unachukua kijiko tumeandika pale, kinakuwa mfuto, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha, kinabakia kimoja na nusu, unachuja, unakunywa kimoja na nusu.
Mm. Mm. Sawa.
Kimoja na nusu saa 3 asubuhi, kimoja na nusu saa 9 alasiri, kimoja na nusu saa 3 usiku.
Ndio. Asante. Saa 9 chai kikombe kimoja na nusu.
Saa 3 asubuhi kikombe kimoja na nusu, saa 9 kikombe kimoja na nusu, saa 3 usiku kikombe kimoja na nusu.
Saa 2 uji kikombe kimoja. Kimoja.
Kimoja saa 2, saa 2 usiku kimoja. Maji saa 12 asubuhi lita 1.
Ndio.
Maji saa 12 usiku, saa 12 jioni lita 1.
Maji.
Maji 12 asubuhi, 12 jioni ni maji. Nitakujibu, nina kazi kidogo, nimeona audio zako.
Sawa sawa, pole poa.
Na saa 3 kikombe kimoja cha chai au kimoja na nusu kwa jioni.
Kwa nini ufahamu bwana? Au hujapiga nini?
Nimeelewa saa 1 asubuhi.
Habari. Marahaba, nipe muda kidogo. Naomba muda kama dakika 5 hivi. Nisikilize tena.
Ndio.
Kuwa makini mwana.
Ndio.
Saa 12 asubuhi.
Ndio.
Saa 12 asubuhi
Mm.
anakunywa maji lita 1.
Ndio.
Anarudia kunywa maji saa 12 jioni lita 1.
Jioni.
Hayo ni maji yachanganywe na kitu chochote.
Ndio.
Maji yachanganywe na kitu chochote. Inapofika saa 1 kamili asubuhi anatumia Charmin tea.
Ndio. Ndio.
Anachukua kijiko kidogo anaweka kwenye maji ya kikombe kimoja na nusu, anachemsha, inabakia kimoja, anachuja, anakunywa ya moto asubuhi saa 1.
Ndio. Ndio.
Anapumzika kama anakula, kama anafanya shughuli zake mpaka saa 2. Saa 2 anatayarisha uji, ukishawiva anaweka kwenye kikombe kile cha maji, anachukua mfuniko wa dawa ya 4A9 anaweka, anakoroga, inachanganyika vizuri, anakunywa saa 2 asubuhi.
Ndio.
Anaendelea kufanya shughuli zake mpaka inapofika saa 3 kamili asubuhi.
Ndio.
Anachukua kijiko kimoja cha 4A5 kinakuwa mfuto, anaweka kwenye maji ya vikombe 2.5,
Ndio.
anapeleka jikoni, anachemsha, inabakia kikombe kimoja na nusu, anachuja, anakunywa kikombe kimoja na nusu.
Ndio.
Kwa hiyo 4A5 kikombe kimoja na nusu saa 3, 4A5 kikombe kimoja na nusu saa 9, 4A5 kikombe kimoja na nusu saa 3 usiku.
Saa 3. Okay.
4A9 kutwa ni mara 2. Halo?